Kifungo. Hapa tuko huru kweli kweli. Ndio maana kuna saa tunatakiwa tufurahi, tuburudike na Yesu, ndio?
Amen.
Hapa ni raha. Yesu wetu ni wa raha, sio wa huzuni huzuni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua Mungu yuko kwenye sifa yetu. Hapa nimebarikiwa sana. Na nadhani nao umebarikiwa sana. Haya, ujumbe wetu wa leo unasema madhabahu za uharibifu. Ujumbe wetu sasa unasema hivi: madhabahu za uharibifu zilizo angani na ibada zake. Leo tunafundisha madhabahu ambayo hujaisikia tena. Sasa tunakwenda wapi? Angani. Siku hiyo tutakwenda wapi? Baharini. Tunamalizia safari yetu kwenye nini? Bahari. Tulianza rohoni, nafsini, kwenye mwili, ardhini, kwenye milima mikubwa, vilima, majani mabichi, mapango, madaraja makorongo, tukafika katika nini? Tukafika angani na ibada zake. Leo tunakwenda wapi? Juu. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka 9. Kumbukumbu la Torati.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
mfano wa kitu chochote,
mfano wa kitu chochote
kilicho juu mbinguni,
kilicho juu huko angani mbinguni,
au kilicho chini duniani,
au kilicho chini hapa duniani,
au kilicho majini chini ya nchi,
au kilicho majini chini ya nchi.
Usivisujudie.
Mungu mwenye wivu
Na wapatiliza wana uovu wa baba zao, cha wanichukizao.
na wapatiliza wana uovu wa baba zao, cha wanichukizao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu anaposema usiwe na miungu mingine au usijifanyie miungu mingine au nchi au baharini au chini ya ardhi baharini, ukavitumikia na kuvisujudia, kwa kuwa Mungu, mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maasi au maovu ya baba zao. Kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao. Kumbe anazungumzia madhabahu zinazojengwa ardhini na kufananisha vitu vya ardhi vinavyotambaa au vinavyoruka au vinavyotembea au madhabahu za anga ambazo zina sayari huko mbinguni. Kuna sayari. Tunaposikia anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, anga la saba. Unafikiri kwa nini walipiga hilo anga? Lina madhabahu. Na hizo madhabahu ziko sayari. Na hizo sayari watu wamekuwa wakitumikia kwenye hizo madhabahu. Na leo utaona siri yake. Lakini pia kuna madhabahu ambayo ziko majini, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari. Hasa hizo madhabahu ndizo zimejengwa. Watu wengi wamebaki na madhabahu za ardhi, lakini huko hawajapanda wala chini hawajafika. Lakini Biblia inasema ziko madhabahu za angani, ziko madhabahu za ardhini, kuna madhabahu za bahari, za majini. Na hizo madhabahu wanadamu wanazitumikia. Sasa leo utagundua siri kubwa. Watu wengi wanatumikia na wako na hizo madhabahu, lakini hawajui. Sasa leo sikia kwa makini, utajua zikoje, na utajua hata wengine wanazo. Hata zingine walikuwa wanajua lakini hukujua. Kumbe hizi madhabahu ilikuwa nakitumikia ina asili au ina ishara au ina maashera ya anga. Haleluya.
Amen.
Hapa anazungumzia hizo madhabahu. Ndio maana siku ya leo tumeona watu wamesoma tu amri ya kwanza, lakini wamebaki hapo hapo. Lakini Nini maana ya hiyo amri? Hiyo miungu ni madhabahu zake ziko wapi? Hawajui. Na kwa sababu hawajui wanazitumikia. Na kwa sababu wanazitumikia, sasa wanashiriki na viumbe vingine ambavyo wanapokutana mahitaji yao wanafikiri ni Mungu amewajibu, kumbe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo uelewe kitu, na wiki nyingine tena tutaelewa kitu. Wiki nyingine tutaingia baharini. Haleluya. Tutaingia kwenye mito huko. Sasa leo nitafundisha kifupi, nitafundisha leo ziko angani. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, mlango wa 21 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tuangalie hizo madhabahu sasa zimeambiwa zitumikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ziko na wanaotumikia hawajui. Kwa sababu nini? Hawajui kusoma fumbo za shetani. Hapa tunajifunza kuzijua fumbo za shetani. Ukisikia wasiozijua fumbo za shetani hawajui madhabahu ziko wapi au madhabahu nini, kwa sababu madhabahu ndio zinazoachilia nguvu.
Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu
Kwa maana huyu mfalme anaitwa Yosia huyu. Kwa maana Yosia mfalme alijenga mahali pa juu
alipopaharibu Hezekia baba yake,
alipopaharibu baba yake mfalme Hezekia,
akamjengea Baali madhabahu,
akamjengea Baali madhabahu,
akafanya Ashera kama alivyofanya
akafanya Ashera kama walivyofanya
Ahabu mfalme wa Israeli.
Ahabu mfalme wa Israeli,
Akajiinama mbele ya jeshi lote,
akainama
mbele ya jeshi lote
mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia.
na kulitumikia. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana,
Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana,
napo ndipo alipopanena Bwana,
ndipo alipopanena Bwana,
katika Yerusalemu nitaliweka jina langu.
katika Yerusalemu nitaliweka jina langu.
Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote
Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni
la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana.
katika behewa mbili la nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Huyo mfalme Yosia alipoingia madarakani, baba yake alizibomoa hizo madhabahu, lakini akazirudisha. Hezekia amebomoa madhabahu, lakini mtoto kwa sababu hakukaa katika kanuni ya kuambiwa madhabahu akazirudisha. Biblia inasema alipozirudisha yale madhabahu zilikuwa zenye nembo za madhabahu za mbinguni. Hapo kuna kitu amekizungumzia. Amezungumzia hayo madhabahu za huko, na alipozungumzia huko akasema tena kuna jeshi la mbinguni. Sasa leo watu hawajui hizo madhabahu zinakuwa na jeshi la mbinguni. Kuna malaika wa Mungu, jeshi la mbinguni, kwenye mbingu kupita mbingu ya saba kuelekea mbingu ya nane kwenda huko. Lakini kuna madhabahu ambayo zimejengwa za angani, kuanzia anga la kwanza mpaka la saba linakaa tena jeshi lingine. Kwa hiyo tunapomzungumzia shetani, si kwamba shetani yeye yuko kuzimu tu, pia na madhabahu ziko angani. Na kazi hizo madhabahu ni kuzuilia mahusiano au mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu wa mbinguni. Hizo ndio kazi zake. Anapozuiliwa akakosa ufunuo wa Mungu, kinachotokea anapata ufunuo wa Ibilisi. Sasa pepo badala ya kumwabudu Mungu, malaika wateule mtumikie, anaabudu mapepo, alafu sasa kinachotokea anatumikia Ibilisi. Ndivyo wanavyofanya. Ndio maana tunasema tunapiga anga ya kwanza, anga ya pili, lakini watu wanashindwa kujua kwa nini watu wanapiga. Kwa sababu hizo ni madhabahu za miungu. Hizo madhabahu zina alama yake, na alama yake siko tutaziangalia leo, lakini hebu tuangalie anaposema jeshi la mbinguni, akaliinamia, akajinamisha mbele ya jeshi la mbinguni. Kitabu kile cha Walawi mlango wa 17 mstari wa 7, tuangalie nini maana kujiinamisha kwenye jeshi la mbinguni. Halo jeshi la mbinguni nini? Maana Mbingu za mbingu na pia kuna mbingu za chini. Mbingu za mbingu ni huko kwa Mungu, lakini za chini ni kwa shetani, naye pia na madhabahu zake na majeshi. Karibu tuangalie hilo jeshi linalozungumzwa ni lipi. Some hapo Walawi 17:7. Hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambayo huwafuata
Kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
ili wafanye uasherati nao.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hii itakuwa milele kwao,
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi. Sasa usikilize hapa, anasema wala hawataweza tena kutoa sadaka zao kwenye majini. Kwa hiyo jeshi la mbinguni ni majini hawa wanaozungumzwa. Kwa hiyo unapomwona mtu anatoa sadaka kwa majini au anaita majini kwa kupunga pepo au kwa kufanya uchawi au kwa kutazama nyakati mbaya au kwa kuroga, kupiga mafundo au kwa utambuzi, elewa anashirikiana na hao majini. Ndio maana utakuta hata wengine wanazungumza kwamba majini nao ni viumbe vya Mungu. Si Mungu wa mbinguni, ni Ibilisi ambaye ameweka miungu na alama zake wanatumikia mapepo. Hayo mapepo ndiyo yanayosababisha watu waweze kuona wanajibiwa na Mungu wa mbinguni, na hayo mapepo ndio wanaachilia roho za vyura au nguvu za miujiza, lakini ili utumikie mashetani. Na ndio maana anasema wala hawatatoa tena sadaka kwa majini, kwa kuwa majini yanajidhihirisha kuwa yenye nguvu ili watu wazini nayo. Maana badala ya kumwabudu Mungu halisi, kwa sababu ni Mungu wao ameomba, wanatembea na majini. Majini yanawadanganya, alafu nao wanafikiri ni viumbe vya Mungu. Ndio maana kuna watu wanasema majini nao ni viumbe vya Mungu, vimeumbwa vimwabudu. Lakini hapa kwenye Torati anasema majini hayaruhusiwi kuabudiwa, na ukiabudu majini unafanya uzinzi naye na yanakugeuza unakuwa machukizo. Sasa kutokana na watu hawajui Torati ya Musa na waizungumza Torati ya Musa, lakini hiki ni kitabu cha Torati ya Musa kwamba watu wasifanye ibada na kutoa na kujinamisha katika madhabahu ya mbinguni, madhabahu ya mbingu, kujinamisha kwenye hilo jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni manake anazungumzia madhabahu ambayo ni ya roho wachafu ambao sasa yanaachilia nguvu ili watu wakengeuke kwa Mungu wamtumikie shetani. Na kwa sababu watu hawajui, siku ya leo watu wanaabudu na majini. Siku ya leo wanatoa sadaka kwa majini. Siku ya leo wanatoa damu kwa majini. Wanapofanya ibada ya kuchinja wanyama wanatoa ibada kwa majini. Maana kuchinja ni ibada. Ndio maana akasema wala wasitoe sadaka kwa majini. Na ndio maana watu wengine hawajua kwamba kuchinja ni ibada, lakini hapa Torati yasema kuchinja ni ibada. Maana hata Musa alimwambia Haruni ya kwamba watu wachinje. Anafika kwa kuhani Musa anachinja, alafu damu ikimwagwa wanapaka kwenye madhabahu. Si kwamba uganga uchawi ulianzaje? Waliangalia kule ambapo Mungu alipotoa commandment kupitia Musa ya kwamba Haruni akichinja wanyama alafu akiwachinja alafu amwage damu. Ukisoma mstari wa 16, hebu parudi hapo kidogo ili tuweze kulinganisha kitu. Huo mstari 17 16, ili tulinganishe kitu watu tusiwaache watu. Mstari wa 16, maana umesoma wa 16.
kwamba hazifui wala haogi mwili, ndipo atakapochukua nyunyuzia damu yake juu ya
Hapana, sio hapo. Baada ya kufanya ibada ya kuchinja mnyama, atanyunyizia damu yake katika
madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake
madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake
yawe harufu njema mbele za Bwana.
yawe harufu njema mbele za Bwana. Unaona hapo? Kwa hiyo hawa wanaoabudu majini si kwamba Wameleta jipya, bali waligeuza, badala ya kumwabudu Mungu wakaabudu miungu. Kwa hiyo wakaja na ile kanuni ya kuchinja kama Haruni, lakini hawampi Mungu wa mbinguni, hawaachilii sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, wanaachilia katika sadaka ya miungu. Kwa vile wameachilia kwenye sadaka ya madhabahu za uharibifu za miungu, wanaachilia majini, inaitwa jeshi la mbinguni. Sasa hilo jeshi la mbinguni kazi yake likiachiliwa sadaka linaabudiwa. Likiabudiwa tayari linatoa nguvu, maana tunasema madhabahu ndio inayoachilia nguvu. Unapomwona mtu amefanikiwa, asili ni madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ikiachilia nguvu ni kwamba yale mapepo yanatumwa. Ndio maana leo watu wanaabudu majini na wanasema majini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Si Mungu wa mbinguni, ni miungu, kwa sababu anajinamisha na kujisogeza kwenye jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakupata jipya, ni hilo hilo. Sasa unisikie sasa vizuri. Kwa nini Mungu amekataa tusijiinamishe kwa majeshi ya mbingu? Kwa nini anakataa tusijiinamishe kwa jeshi la mbinguni? Ni kwa sababu hilo jeshi la mbinguni ni mapepo, na hao mapepo ndio yanaitwa majini. Haleluya. Soma hicho kitabu cha Torati cha Musa, Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 16 18. Sasa utaona majini ndio yanaitwa mapepo. Sasa watu wamebaki mapepo labda ni mapepo na majini majini. Majini ndio mapepo. Mapepo ni viumbe, ni malaika walioasi ambao wako kinyume na Mungu, ambao watu wanawapa sadaka. Nimekuambia ibada ya kuchinja, kuchinja ni ibada. Ndio maana utakuta kwa dini zingine ukichinja mnyama wake hai. Kwa nini? Kwa sababu haamini kwamba alikabidhiwa Mungu wake. Wakristo hawana shida, wao hawajui ni ibada. Akipata kakuku asema jamani, ipelekee kule wakachinjwe, lakini kakichinjwa amekabidhiwa Mungu wake. Ndio maana wala hawanatoa sadaka kwa hayo majini, wakatoa sadaka kwa hayo majini ili wazini nayo. Kwa hiyo mnyama akichinjwa, kama hakupewa Mungu wa mbinguni, damu ilimwagwa kwa kanuni ya kinyume cha Haruni, basi inamwagwa kwa kinyume cha majini. Na inapomwagwa kwa kinyume cha majini, umezini na yale majini, maana umewapa sadaka. Na unapowapa sadaka tayari sasa yanakutumikisha. Na unapokutumikisha hutatembea na Mungu, umejinajisi. Vinaitwa vyakula ambavyo ni najisi. Hebu nisomee hapo.
Wakamtia wivu kwa miungu migeni,
Wakamtia Mungu wakamtia Mungu wivu kwa miungu migeni,
wakamkasirisha kwa machukizo.
wakamkasirisha kwa machukizo,
Walitoa sadaka kwa pepo,
wakatoa sadaka kwa pepo, si Mungu,
si Mungu, kwa miungu wasioijua,
kwa miungu wasiojua hayo majini,
kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu,
kwa miungu mipya iliyotokea siku ambazo za karibu tu,
ambayo baba zenu hawakuiogopa.
ambazo baba zenu hawakuogopa.
Humkumbuki mwamba aliyekuzaa,
Hawakuogopa kumkumbuka aliyewazaa. Hapa anazungumzia Mungu anafanyaje? Mungu anazaa.
Mungu aliyekuzaa umemsahau.
Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unisikilize. Madhabahu za angani kazi yake au ibada yake ni kumkengeusha mtu asiyemwabudu Mungu wa kweli. Na hizo madhabahu utazijuaje? Kwa sababu tumeelezwa habari hiyo, lakini leo tunataka tuzijue. Tunazo, lakini sasa kwa sababu watu hawajui fumbo za shetani wanaziabudu. Na pengine walikuwa wanaziabudu, pengine walikuwa wanazitumikia, na hata walipokuja huku kwa sababu kuzijua, hukuvunja hizo madhabahu, na unapoendelea zile madhabahu zinakufuata. Haleluya! Kwa sababu ulizipa sadaka, alafu umetoka sema tunadai sadaka yetu.
Amen.
Hiyo inaitwa ndio miungu. Si miungu tu ile ya mababu, si miungu tu ya ukoo wako, pia inaweza ikawa miungu ya dini yako uliyotoka, dini na madhehebu, pengine nao pia walikuwa na miungu yao. Hiyo miungu kama ulikuwa umeachilia sadaka kwa majini, sadaka kwa mapepo, sadaka kwa mizimu, nao pia itadai.
Na ikidai uweze ukaenda viwango vya juu, utakwenda ukiwa na dumaa, kwa sababu wana sadaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu kile cha Wafalme. Samahani. Kitabu kile cha Torati. Tutafika Wafalme. Tuangalie kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, mlango wa 4 mstari wa 19. Uangalie hizo madhabahu za angani zikoje, utazijua leo sasa. Alafu utajua uliziabudu au hata ukiziona jua hii ni madhabahu za angani. Hawa wanaabudu madhabahu za uharibifu lakini za angani. Sasa utaweza kuzijua vizuri. Soma.
Tena usije ukainua macho yako
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
hata mbinguni, na ulionapo jua
na unapoliona jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu
na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu yote, wote chini ya mbingu yote. Imemalizika. Anasemaje? Anasema angalia, usije ukatazama macho yako mbinguni, alafu ukaona jua, alafu ukashawishika kuabudu. Leo watu wanaabudu jua, hilo sinajulikana. Lakini utajuaje kwamba hii ni madhabahu ya uharibifu ya angani ambayo watu wanaabudu? Maana iko angani, lakini watu wanaabudu. Utakapoona madhabahu lakini ina sura ya jua, ina ashara ya jua, elewa hiyo ni madhabahu ya mbinguni. Haleluya. Madhabahu ya anga ya jeshi la mbinguni. Utakapoona madhabahu ina jua, elewa ya kwamba huyo Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu ni madhabahu ya sayari ya jua. Maana watu wamezungumza lakini juu juu kwamba kule Wayunani walikuwa na maabudu Mungu anaitwa fulani, anaitwa fulani, eh? Basi hiyo ikaishia hapo. Lakini hata leo inaendelea kuabudiwa. Utakapoona madhabahu ina alama ya nyota, elewa ya kwamba hiyo madhabahu ni ya juu. Ndivyo zinavyosomwa sasa. Ndio maana akisema usiabudu sanamu kufanisha na vitu vya mbinguni, sayari manake. Kwa hiyo unapoona mtu ana madhabahu yake, lakini kwenye ashera au kuna alama kwenye kitambaa, kuna alama iliyochorwa ina mwezi, elewa kwamba hiyo ni madhabahu ya juu. Sasa leo hizo madhabahu ziko, lakini zinawekwa kama ashera, kitambaa fulani au chombo fulani, lakini kimechorwa nyota au kingine kimechorwa mwezi au sabuni kimechorwa nyota na mwezi. Hiyo ni madhabahu za angani, na hizo madhabahu zinaabudu jeshi la mbingu ambayo inaitwa mapepo au lugha nyingine majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuelewa. Ndio maana lazima tujue fumbo za shetani. Leo watu wengi hawajajua, na hizo madhabahu ziko, lakini hawajui kwa nini tunapokuwa tukiabudu, kwa nini kuna nembo ya mwezi? Kwa nini tukiabudu, kwa nini kuna nembo ya jua? Kwa nini tukiabudu kuna nembo ya mwezi? Hawajui. Ni kwa sababu hizo madhabahu zina connection. Kwa nini wanataka connection? Kwa sababu kuna jeshi la mbinguni, mapepo ndio wanaowasaidia ile madhabahu. Kwa hiyo hata saa ingine unapoona madhabahu zimestawi, zina watu wanaofuata, siri yake ni yale majini, yale mapepo yanawakomandi watu waweze kuabudu kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa wakisoma sana, lakini hawajaelewa hiyo siri. Lakini hiyo siri lazima ujue ya kwamba madhabahu zilizo angani zinajulikana kwa ashera zake. Madhabahu ya Mungu wa mbinguni inajulikana kwa alama zake. Alama ya madhabahu ya Mungu wa mbinguni ni msalaba usio na kitu mbele. Haleluya! Lakini unapoona Anakuambia ni madhabahu ya Mungu aliye mbinguni, ina sanamu pale mbele, sio ya mbinguni. Hivyo ni vitu vya kuchongwa, umefananisha na vitu vya duniani. Ndio maana hata kama utaona madhabahu hata ina msalaba, lakini na mtu amekaa hapa mbele, elewa hiyo sio mbinguni, amefananisha na vitu vya dunia. Watu wengine wanafananisha Mungu na sanamu, na Mungu amesema usifananishe na vitu vya duniani. Ukishamweka mtu mbele, au kama si msalaba, kuna ishara ya msalaba, kuna ishara ya mwanamke, hao wanawake, basi leo madhabahu ni ya mbinguni, malkia wa mbinguni. Mnielewe vizuri. Ukishindwa kujua hapo, hutaweza kufahamu chochote. Ndio maana kuna Mungu kule Asia, kuna Mungu anaitwa Artemi. Artemi ni mungu mke. Artemi ni mungu mke. Huyo mungu mke amechukua sura ya mwanadamu. Na hata siku ya leo watu wamesema kuna Mungu, tumuombe kwa mungu mke kama Artemi, tuombe kwa mtakatifu fulani mwanamke. Huyo si Mungu wa mbinguni. Anasema usijifanyie ukavifananisha, no, kwa kuwa mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo unapomweka mwanamke ukasema namuomba, tuombe kwa yule mwanamke atusaidie kwa Mungu, Mungu hayuko, hana mpango. Hizo zinaitwa madhabahu za jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unamkuta mwanaume amekaa shujaa tu amesimama, unasema huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu, au amepigwa kwa msalabani, unasema huyu ndio Mungu. Si Mungu. Hizo zinaitwa madhabahu za angani, madhabahu za duniani, maana amefanisha Mungu na vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hata kama ungemuita Yesu, piga mstari mwekundu. Yesu amekwisha fufuka, yuko hai. Kwa hiyo unayemweka hapa kwenye msalaba nani? Maana aliyetengeneza hiyo msalaba akamweka Yesu pale ni Mgiriki mmoja anaitwa Atiangelo. Atiangelo yule mrandi aliyevumbua siri, aliyevumbua sanamu akaichonga, anaitwa Atiangelo. Akina nani? Artemi wa Efeso walikuwa wakitengeneza mahekalu. Paulo anaendelea kuhubiri, akamwambia jamani, biashara yetu itakufa. Maana Paulo amekuja kuhubiri kwetu, anasema hiyo sanamu zetu sio Mungu halisi. Kwa hiyo tuna hatari ya kumpoteza Mungu wetu mke anaitwa Efeso, Artemi wa Efeso, alafu hata biashara yetu itakufa. Kwa hiyo kuko katika hizo madhabahu kuna biashara inayofanywa na watu. Yale vile hekalu vikiuzwa ni pesa. Yale masanamu yakiuzwa ni pesa. Ukifika huko Asia unawakuta kwa Wahindi, kuna akina Hindu huko, kuna masanamu makubwa yamekaa. Watu ni Mhindi anakuja Tanzania amebeba na msanamu wake, ni Mungu wake, na bidhaa imekaa. Mwingine ni ng'ombe inakula sijui majani sijui inafanya inanyonyesha. Haya, ingine utakuta ni joka mkubwa inaendelea. Watu wanasema huyu ndio Mungu wetu, ni Mungu wetu wa kule. Huyo sio Mungu, ni miungu. Lakini hiyo miungu imevuviwa nguvu za madhabahu za majini, zimevuviwa nguvu za mapepo. Na ndio maana sasa kama unaona wanafanikiwa, lakini hawafanikiwi katika Mungu wa mbinguni, wanafanikiwa katika Mungu. Kwa nini? Kuna jeshi la mbinguni. Na ndio maana nasema usije ukaangalia juu ukashawishiwa ukaabudu katika labda Mungu yuko pale kwenye jua, ukaabudu kwamba labda Mungu yuko pale kwenye mwezi, ukaabudu labda Mungu yuko pale kwenye nyota, au ukaabudu labda Mungu yuko kwenye sayari fulani, alafu ukaitengeneza mfano ukaabudu, tayari umeshawishiwa, unakuwa chukizo kwa Bwana. Sasa leo watu wanasema huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa mbinguni, lakini Mungu wa mbinguni ambaye ameumba mbingu na nchi hana alama hizo. Unapoona mtu anasema huyu ni Mungu mmoja wa mbinguni, angalia alama zake. Hata mafirimaso tunajua alama zao, akishafanya hivi tunajua huyo ni wale wajomba, wale ni wajomba. Kwa nini? Wana alama zao, wana mjicho mmoja, anasema tumeangaziwa. Wanaweka pale juu kwenye bikari kajicho kanafanya hivi, anasema tumeangaziwa. Wamepewa maarifa na nini? Jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ndio majini na mapepo.
Na hao ndio wanaosababisha watu wasimwabudu Mungu. Na ndio maana Mungu kwenye Torati anasema, angalia usije ukashawishika ukaangalia mbinguni ukaona ye Mungu kanitokea kwenye jua. Jua ulipewa ili kuangazie nuru tu. Mwezi ulipewa ili uangazie nuru usiku, ukitembea kwenye giza usije ukajikwaa tu. Mwezi, nyota umepewa ili usije ukajikwaa na vitu vingine. Na hayo majeshi ya mbinguni, jeshi la mbinguni ni mapepo au majini. Leo wangapi wanaabudu majini? Bilioni. Kuna watu bilioni 1.5 wanaabudu majini. Bilioni moja nukta ngapi? Nukta tano. Wanaabudu nini? Majini. Na wanasema majini nao nini? Yako. Lakini yako kweli, lakini nini? Ndio jeshi la mbinguni. Hilo jeshi hilo ni la mapepo, ni majini. Ndio maana tukaambiwa wasiabudu majini. Na ndio maana Isaya akasema huko kwenye nyumba zao watu wanaoabudu majini, watu huko kwenye nyumba zao yatakaa majini, yatakaa mabundi, yatakaa mambuni. Kwa nini wanakaa? Kwa sababu ndani mwao wamekwisha kutengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndio inaitwa ibada za uharibifu katika madhabahu. Madhabahu za uharibifu katika yaliyoko angani. Madhabahu za uharibifu ambazo ziko angani na ibada zake. Kwa hiyo ibada zake tunazifanyia hapa. Mungu wa mbinguni ni yule ambaye hana hizo alama. Lakini akishatokea alama tofauti, huyo sio Mungu wa mbinguni. Elewa ya kwamba ni kitu kingine inaitwa miungu, ambayo tunasema wanaliabudu jeshi la nini? Jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 23 mstari wa 5. Nadhani unakwenda kunielewa na utadanganywa, kwa sababu wachawi, waganga wa kienyeji ndio wametokea hapo. Unaposikia mimi ni mtaalamu, wametokea hapo. Unaposikia Yane na Yambre, walitokea hapo. Unaposikia mimi ni mnajimu, msoma nyota, mtabiri wa nyota, wametokea hapo. Hawamwabudu Mungu wa mbinguni, wanaabudu majini. Hao majini yanawapa utambuzi, na kuwapa utambuzi wanawaambia habari ya mambo yao. Wanapoambia habari ya mambo yao wanatii, tayari wamekwisha kumwingia, wamekwisha kumwabudu Ibilisi. Na ndio maana leo dunia nzima kwa waganga wa kienyeji wako, hao mafrimasi wako ni Illuminati wako huko kote. Hao waganga tunaosikia wataalamu wako. Kwa hiyo hata wewe, hata ukiwa na huduma yako, ukishaona mtu ni mganga wa kienyeji au ni mwanga, akija mtubishe. Hata akisema naona, hiyo kuona hakutishi, anashughulika na majini ya utambuzi au mapepo. Sio hiyo, hiyo nyingine. Watu wengine wamekuwa sasa wakidanganywa, hebu tusome nyota, tunasoma nyota. Nyota ukisoma unajichanganya na haya majini. Haya majini yanakupa utambuzi, lakini ili uwe mali ya Ibilisi, maana umetumikia na kusujudia. Si unatoa sadaka? Si unatoa sadaka? Ndio maana akasema usitoe sadaka kwa hayo majini, maana majini yanapenda kupewa sadaka ili wazini nayo. Siku moja nitawaambia anayependa kunywa sadaka ya damu nani? Leo sitawaambia. Kuna jini moja yeye ukichinja tu hapa kama hutasema nyama huyu namtakasa katika jina la Yesu Kristo na damu yake naifunika kwa damu ya Yesu, ukichinja pa hiyo jini anakuja anakunywa damu. Akishakunywa damu ile miungu inakuwa ni chakula, inamilikiwa na ile jini limempa ile miungu go ahead kwamba hii mali sasa ni yako, watakao kula basi wafanane na wewe. Ndio maana tunaambiwa tukila vitu au tukinunua vitu hata vyakula tuvitakase, kwa sababu vingine tayari vimekwisha kupewa majini. Hata kwenye saa nyingine ma factory, manini, ma industry mengine, maviwanda mengine wana miungu. Na usipoweza kutakasa hata yale mavazi, hata vile vitu ukivaa, yale majini yanakuingia au mizimu inakuingia.
Kwa hiyo kuomba is very important. Usipotakasa, umekwenda dukani, umenunua kitu, siku ukifurahia kitakase, maana hujui yule jamaa amevitoa wapi, anamwabudu Mungu ipi. Usipoitakasa tayari ile nguvu ya yale majini mapepo yanakuingia. Ndio maana mtu nilikuwa na mhudumia dada mmoja, alikuwa anapenda mavazi, anapenda urembo sana yule dada kule Arusha. Piga pepo. Mimi ni fulani, niko hapa. Mko hapa? Tuko hapa, tuko saba. Mnafanya sema, sisi tuliingia kwenye huo mkufu. Anapenda sana marembo sana, tukaingia kwenye mkufu na hizo heleni alizozivaa. Vaa heleni nzuri zinang'aa. Na tumeingia hapo, mliingia ingiaje? Sema, alikwenda mahali akanunua zile heleni, akanunua ile na ule mkufu, lakini hakutakasa. Na sisi kawaida yetu, sisi wale wafanyabiashara tunanuizia ile mikufu yetu kwenye majini ya kwamba watu waipende na wakivaa ya wamiliki ili waendelee kuwa wateja. Unaona? Piga na majini, majini yakaondoka. Akasema lakini mmetuonea kwa sababu yeye mwenyewe amenunua, aliponunua hakuweza kututenga na hivi vitu. Ndio maana sasa mnatuonea, sasa tunakwenda tunakwambia mfuate yule aliyekuita. Tena yule aliyetuma majini ni mtu wa dini. Ameyachanganyia majini. Ili ukitazama tu, dada karibu, dada karibu, inauzwa shilingi ngapi jamani? Jamani ni nzuri. Anakuambia shilingi fulani. Una ngapi? Achukua. Amechukua. Leo tayari kwa hali ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu yani vinapotoka huko watu wana Mungu, hawana Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo havijatakaswa kwa Mungu wa mbinguni, bali vimewekwa wakfu kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, nisomee Wafalme wa Pili mlango wa 5.
Akawaondosha wale makuhani
Mfalme Yosia akawaondosha wale wachungaji, wale viongozi wa dini, makuhani
walioabudu sanamu, ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu
walioabudu sanamu, ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu
ndani ya miji yote ya Yuda
ndani ya miji yote ya Yuda
na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
na kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliofukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Mfalme Yosia alipokuja akaona vituko. Huyo ni makuhani. Makuhani wamewekwa, yani viongozi wa dini wamewekwa na waasisi wa dini. Unajua hizi dini tunazofikia zina waasisi wake. Hizi tumekwenda lakini zina waasisi. Hasa anasema hivi, hao makuhani wakaingia katika hizo madhabahu na bila kujua hizo madhabahu, kwa sababu hawana macho ya kiroho, hawana masikio ya kiroho, wakaendelea kutumikia, zikawa najisi hizo makuhani. Makuhani wakanajisika. Yosia alipopata kile kitabu cha Torati juu ya uovu unaofanyika, akawachomoa wale makuhani, lakini zaidi ya hapo akabomoa hizo madhabahu. Madhabahu hizo zilikuwa na jua, zina alama ya jua, kwamba ukiingia hapa miungu yetu ni ya jeshi la mbinguni. Ilikuwa na nyota, ilikuwa na mwezi, ilikuwa na sayari mbalimbali na jeshi la mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo mfalme Yosia akaitengeneza nyumba ya Bwana ambayo iliyobomoka, akabomoa hizo madhabahu na hayo madhabahu, akabomoa vyumba hivyo, akabomoa kila ashera, alama ambayo zimewekwa za jua, za mwezi, za nyota na kila sayari, akapasua pasua, akavifikisha, akatupa katika mto unaoitwa Kidroni, ili machukizo ya Bwana, ili Bwana asikasirike. Maana aliamua kupiga Yerusalemu, no ni Yerusalemu, Yuda ndio alipiga na akauteketeza. Lakini Yosia alifanya hivyo kwa ajili ya kuzuia hasira ya Mungu, kwamba hasira ya Mungu ipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata saa nyingine tunaweza tukafika mahali tukatumikia kwenye madhabahu za watu, lakini hatujui waasisi. Hiyo ndio kitu kinachowapoza watu sana. Hebu niende kwa sokwe. Ngoja niende kwa sokwe. Mimina maji yako, asema nini? Burudisha nini? Mwagilia moyo, mwagilia moyo. Huyo mtu unamjua na unamwagilia moyo. Unajua madhabahu imetoka wapi? Haya wengine wanatoka kwa huyu jamaa, na wewe pia tafadhali mwagilia moyo, mwagilia moyo. Haya ndio makuhani Yosia anayopiga.
Tokeni huko, mnamwagilia moyo wa nini hapa? Unakwenda mtu anakupa vitu vya ajabu ajabu huko, unamwagilia moyo, unamwagilia nini moyo? Lazima uelewe nani kaanzisha madhabahu, kwa sababu katika madhabahu ni lazima paangaliwe. Kama sio madhabahu inayonena mema ya malaika wa mbinguni, lazima itakuwa madhabahu ya majeshi ya jeshi la mbinguni, ambalo sasa ni majini na mapepo. Watu wengi wanaingia kwenye madhabahu hawajui, kumbe zina majeshi, zina majini. Hata makuhani wengi wameanzisha hawajui chochote. Muasisi unajua alianzishaje? Wewe unasema hakuna upako kweli. Ukiomba unafanikiwa. Kufanikiwa na kufanikiwa, kutokufanikiwa si neno. Angalia madhabahu hiyo, nani muasisi? Na huyo muasisi nguvu aliyoipata ameipatia wapi? Kwa sababu kimtiacho mtu najisi ni ule uasisi wa madhabahu, na kinachomtia mtu uzima ni muasisi wa ile madhabahu. Ndio maana Elia alipokuja akazibomoa madhabahu, na hata hapa Yoashi akazibomoa hizo madhabahu, akasema bomoeni, toeni la alama ya majua, toeni ya mamwezi, toeni ya masaru. Leo watu mnaonaje? Sisi alama ziko tu, majini yanaabudiwa waziwazi. Asema ukitaka njoo tukutabirie, tuangalie nyota yako. Wewe unafikiri nyota yako wanafanyaje? Nyota unafikiri natazamaje? Ni kule kwenye nyota alipoweza kujiunganisha, kuna majini ya utambuzi yanayofanya kazi na yeye. Kwa hiyo ukisema unasomewa nyota, sawa, somewa nyota, lakini utaishia kusomewa nyota. Unaruhusu kuzini na yale majini. Sasa ukishazini na majini, subiri kifinyo, subiri kifinyo. Leo watu tumewashangaa, wanahangaika. Kuna mtu mmoja amekuja, nimehifadhi jina lake, ni Busara, lakini sasa nikupe mfano kujenge. Yule mtu uchumi umeshuka, lakini uchumi uliposhuka anataka kurudi kwenye ule uchumi. Alikuwa anasema na magari mangapi? Matatu, yote yameisha, na hata pikipiki, hata baskeli hana. Kwa hiyo anaumia sana akikumbuka ni mtu aliyekuwa anaendesha gari. Unajua gari lina raha yake. Wewe utasimama kwenye daladala hata siku hii moja. Wewe kazi yako ni mafuta, utakwenda kwa wakati, utarudi kwa wakati. Sasa mama akikumbuka ana magari matatu yameisha. Sasa anakwenda kutafuta maombi ili magari yarudi, atafute maombi pesa irudi. Lakini tulipoingia kwenye mizani, mzimu ukatokea. Kwa mnanipiga, kwa mnanipiga, jamani, mnanipiga tu. Wewe nani? Mimi si tuko saba hapa. Sisi ndio tumempa utajiri. Mwanzoni alikuwa tajiri sana, biashara yake, kila biashara akiuza anafanikiwa, amekuwa na magari matatu. Sisi tumetokea kule kule Temeke Mikorosheni, alituingia, tulimpenda sana mama, tukampenda, tukataka utajiri. Sisi tukaona ni majini tajiruni, majini ya utajiri. Tumeingia sasa majini tajiruni. Unaitwa nani? Naitwa fulani, nimetoka Maka. Akaeleza mambo makubwa sana, lakini wala sio yeye ya huko, lakini amekuwa kwambia bwana, mnafanya nasema huwa mali zetu tunawapa tunawapenda, hatuangalii dini. Huyu mama tumeona tumempenda, maana ni kiti. Unaona anapomalizia, huyu ni kiti. Ni kiti eh. Aha, kiti bwana, mnataka sema tunataka awe na magari, afanye kila kitu, lakini atutumikie. Unapigaje? Akaanza kupiga kupunga pepo. Poko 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 poko. Anapiga zile ngoma. Yule mama ni mnene, lakini huwezi amini. Ama mpiga, yaani utafikiri ni mtu ambaye amejifunza drums. Paka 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 paka. Asema si ndio kazi yetu tulikuwa tumemtaka afanye hiyo kazi, lakini kwa vile amekataa, pesa tumeondoa, utajiri tumeondoa, tumeweka ugonjwa wa moyo, tumetoa pingili mbili hapa, aweke pingili, alafu tunataka tumvunje mguu, tumkalishe chini, alafu apige paka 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 paka. Basi. Kwa nini amechukua mali ya majeshi wapi? Majini. Na wale majini sasa, mimi nimetoka Maka, Saudi Arabia, si mchezo. Hapa nimekuja kwa ajili ya umama. Piga yale majini, yakakimbia matano. Siku ile akaja akasema tumebaki wawili. Nani amebaki? Mimi naitwa Makata Makatani. Na mwingine naitwa Subhana wa Taala. Tumebaki wawili. Lakini wale wengine wamefanyaje? Wameondoka. Mama unasemaje? Jamani, lakini kweli nilikuwa tajiri kweli. Mpaka ule mama analia, Yesu nakupenda. Yesu anasema lakini hatutaki habari ya Yesu. Kila Yesu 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 Yesu. Hatutaki habari ya Yesu Yesu Yesu. Tunataka afanye nini?
Amekuja. Kwa nini alipata mali? Alipata mali kwa njia hiyo, na kwa sababu alipata mali kwa njia hiyo ya jeshi la mbinguni, lazima litumikie, na wasipolitumikia linamkalisha chini. Na ndio maana mfalme Yosia akaamua kupiga, kuwaua hata makuhani, kachoma mifupa yao kwenye madhabahu, katupa makaburini. Maana aliona hawa ndio chukizo, na kwa sababu ni chukizo ni kuwaua, kata kata kata, choma mifupa, peleka huko makaburini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hasira ya Mungu isiwake. Maana Mungu asema na wapatilize wana maasi ya baba zao. Kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukiza. Chukizo la kwanza ni watu wanaabudu miungu, na hiyo miungu ili ujue alama, soma alama za nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu asikudanganye kwamba anaabudu Mungu mmoja, lazima umfuatilie. Angalia nembo zake, angalia alama zake. Ukiangalia alama ndio utajua huyu ni Mungu wa mbinguni au Mungu jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akapiga kibiriti, akasambaratisha huko, lakini bado watu ambao makuhani wale ambao waliopewa madhabahu ilibidi wapumzishwe nyumbani. Wakaambia ninyi mmekuwa najisi, ombeni ombeni tu mle, lakini hamtasimama madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu mna roho. Haleluya!
Amen.
Hizo ndio madhabahu za uharibifu tunapozungumzia. Watu wanapoangalia anga wanafikiri ni mchezo. Anga hili lina nguvu sana. Sasa wewe alikuambia kupe siri kamoja. Unajua waganga wa hawa wanaitwa wanajimu wanasomea wapi wanajimu? Unajua? Hawasomei hapa, wanasomea huko kwenye sayari inaitwa sayari ya Sadiki. Wanakwenda kufundishwa huko uchawi. Uchawi wa kushika nyota. Kwa hiyo wanakuambia wakienda wanapakia lindege likubwa kama lile eagle, alafu analivaa na anakwenda na anaruka sayari ya kwanza, anaruka sayari mpaka anafika anga la Sadiki. Huo unaitwa anga la Sadiki kwa sababu kuna chuo cha watu ambao wataalamu wa nyota wasoma, wabashiri wa nyota ndio wanasoma kwa mwezi mzima. Akija anakuambia nyota yako nikiangalia imeibiwa, nyota yako iko hivi. Wamesomeshwa na majini. Kwa hiyo wanakwenda wasomee hapa, hakuna chuo cha hapa, na ndio maana anaheshimiwa kwa sababu ana majini ya kuweza kutafsiri vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu chetu cha Isaya. Isaya mlango wa 47 mstari wa 13. Isaya 47 mstari wa 13.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako,
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi
basi na wasimame hao
na wasimame hao wanaojua falaki, kusoma falaki,
wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi
wanaotazama nyota, wanaotabiri kila mwezi mambo ya mwezi huo,
mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Bwana asifiwe sana. Anasema umechokwa kwa ajili ya mashauri yako. Umepata shida, unamuuliza mtu, jamani, nimepata shida hii. Anakwambia ukitaka hivi, shika kamzizi. Ukifika pale kwenye kazi unaingiza kamzizi unamenya. Hujui kamzizi kana nini. Hayo ndio mashauri. Mimi nimepata shida, kwambia chukua kwenye pochi kitu kama hichi, alafu unaweka kwenye pochi. Au weka kamzizi, ukiongea watu wanakupenda sana. Lakini hujui kale kamzizi wala pale kwenye kapochi ulichokiweka hujui kitu gani kilichowekwa. Anasema umechoka kwa wingi wa ushauri wako, maana kwa ajili ya ushauri wako tayari utaambiwa, hebu tuangalie, leta mkono wako, au anakuangalia kwa maana msoma nyota anakuangalia uso au anakuangalia mkono, kiganja cha mkono, alafu amemaliza kazi. Akamwambia wewe na nyota hivi, lakini nyota yako imepakwa mavi. Wewe na nyota utajiri, lakini utajiri wako umechukuliwa, umepakwa mavi. Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa anakupa njia, unaingia. Maana nini? Umechoka kwa wingi wa ushauri wako. Unatafuta watu ambao wanaopiga falaki. Falaki ni uchawi wa maneno, uchawi wa kunuziwa vibaya. Unapomwona mchawi, watu hawajui mchawi. Mchawi ni mganga wa kienyeji. Niwape tafsiri. Mchawi sio wale waanga. Kuna mchawi na kuna mwanga. Sasa muelewe. Unaposikia huyu ni mganga wa kienyeji mtaalamu, yeye ndiyo mchawi.
Sifa za mchawi ni zipi na sifa za mwanga ni zipi? Mchawi ni anajua kuroga na kuragua. Kwa hiyo mganga, yule mnamuita mganga, yeye anajua kukuroga lakini pia anaweza kuchomoa. Kwa hiyo yeye anaitwa mchawi. Lakini mganga yeye anajua kutupa makombora, kukuwekea makombora akulipue, alafu akulipua unakwenda kwa mchawi, ndio anaitwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kazi yao ni hii moja tu. Sasa hawa wachawi ndio wanaopiga ramli, hawa wachawi ndio wanaosoma dua, hawa wachawi ndio wanaosoma falaki, kumwekea mtu nini wanaita kombora unyago, yaani unaombewa alafu nyota zako zinashuka zinashuka, unadhoofika, unakufa, ya kupiga kombora unaanguka moja kwa moja. Hawa wanaitwa wachawi. Lakini hao wachawi hawajaanzia hapa, walianzia wapi? Unajua, kule Misri, Misri ya kale na wengine. Kwa hiyo uchawi haujaanza leo, na uchawi ni sifa, na uchawi ni sifa kabisa. Tena katika nchi za huko nchi za India, uchawi huko manchi huko Ulaya, manchi ya Marekani, kuna vyuo kabisa. Kuna siku moja nilikuwa naangalia kwenye magazine kule Toronto Canada, walikuwa wanafundisha uchawi, lakini wakasema uchawi wa kuruka na ufyagio, kuruka na ungo, kuruka na bakora, kuruka na nini na kijiko hatutafundisha, lakini uchawi mwingine tunafundisha, ukimaliza unapewa certificate. Kuna chuo kikubwa hapa, kiko hapa Lebanon hapa. Lebanon hapa kuna uchawi mkubwa kweli, yaani ndio chuo kikubwa cha kuzungumza na majini. Ukifika hapo huku kote wanasoma, lakini lazima uende Beirut. Beirut ndio chuo kikubwa cha kuhitimu cha majini, chuo cha majini. Napigwa siku 21 ukimeditate tu, acha watu akiambiwa funga asubuhi mpaka jioni, anasema hey, wenzako nakupigia siku 21 na meditate tu. Sasa wale majini yanakuja, yanaingia, yanaingia, alafu anajua anaongea naye. Kwa hiyo wachawi wako. Kwa hiyo unapoona wachawi usifikiri nini, wanajua kupiga dua mbaya. Hizo dua mbaya zinawanasa, alafu mnaleta uchumi wenu kwao. Tunaposema hawa jamaa wanajimu, wanajimu unaitwa uchawi wa jamii. Yaani bado si kwamba ni watu wazuri. Ah, nitakusaidia kurudishia nyota. No, unaitwa uchawi wa jamii. Kuna uchawi wa aina tatu. Wao wanaitwa uganga, lakini kwa aina tatu ambazo zinaitwa zinagawanywa madaraja 1, 2, 3. Ziko nyingi lakini ziko madaraja matatu. Kuna uchawi unaitwa jamii. Kusoma nyota, hao wanaitwa wanajimu. Ni uchawi wa kwanza, kazi yake kuchukua nyota za watu na kuwapa zingine kufanya biashara. Hao ndio wanaofanya watu wao vichaa, wafanye nini, wachukue misukule, kila kitu wanakusababisha uchukue nyota ya mtu ufanikiwe. Hao wanaitwa uchawi wa jamii. Lakini kuna uchawi wa pili unaitwa bazuri, wanasoma falaki hao. Uchawi wa vitabu, anasoma dua, anasoma dua, anaita majini. Akiita majini anatuma, kama ni kukuua na kuua, kama ni kusababisha uparalyze una paralyze, kama ni kusababisha uwe mwehu unakuwa mwehu, kama ni nini anaweza kufanya tu chochote. Huo unaitwa uchawi wa mazuri, uchawi wa vitabu. Ndio maana unasikia mimi nitakusomea juu dua, nitakusomea dua Albadiri, nitakusomea Albadiri. Albadiri ni uchawi wa mazuri. Lakini kwa sababu watu hawajui, hawazijui alama. Lakini kuna uchawi unaitwa wa shirikifo. Uchawi wa shirikifo ni wale uchawi wa matunguli tunguli, puku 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 puku, matunguli, mapembe. Ukifika kwa jamaa limevaa vya kutisha kama ni ninja. Wanakaa kwenye viringe. Hawa ni hao wanaitwa daraja la wachawi aina tatu. Hawa watu wana kazi moja, kuweza kumtumikia Ibilisi, na hawa wanatumikia mapepo, wanakuwa na nguvu za mapepo au nguvu za majini. Sasa usipojua unaweza ukacheleweshwa na hao jamaa kwa sababu huna maarifa. Ndio maana nakupa maarifa. Lakini ukifika kwa kila mmoja anasema Mungu atakusaidia. Tena unaweza kushangaa pale kuna msaafu, kuna Biblia iko pale. Hawa anakusaidia. Kulikuwa na profesa wangu anaitwa Profesa Ibrahim akaokoka. Anasema kwenye kiringe chake anaweka Biblia pale, anaweka msaafu pale. Mungu atakusaidia, lakini akutabiria nyota. Lakini si kwamba ile elimu ni ya Biblia. Biblia ni makaratasi tu, msaafu ni makaratasi tu, lakini ana nguvu nyingine tofauti. Na kwa sababu hiyo sasa jamaa alikula pesa zao kweli. Ndio akaniambia siri ya kwenda huko unaitwa anga la sadiki, sari ya sadiki. Ndio kuna mapepo ambayo yenye nguvu sana yanayozuia maombi ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unaweza kunielewa kidogo. Anasema hawa watu wanatabiri mwezi hadi mwezi. Kwa hiyo mtu ili ashike nyota yako, ukianza mwezi anashika jina lako. Kwa hiyo maana najua mwezi huu ni mwezi wa kufanikiwa, anaingiza gizani. Kwa hiyo unaparagana na matatizo badala ya baraka. Kwa hiyo wakati wa kufanikiwa utashangaa mikosi na kuandama kwa jamani, mbona mikosi inaniandama? Mbona Mungu amesema atanibariki? Mbona majaribu ni magumu sana? Mikosi inaniandama. Hasa kwani Mungu amesema ni nini? Nyota imeshikwa. Nyota ikisha kama haijakombolewa huwezi kusurvive kwa sababu gani? Jamaa anakuvuta kwenye 18, wakati wa baraka anapiga mishale, wakati wa baraka anapiga mishale. Unaweza kushangaa mtoto ameanguka shuleni. Unashangaa mtoto ameanguka amevunjika mguu. Unashangaa ugonjwa umekushika umefanya hivi. Unashangaa jambazi limekuja wameiba kitu fulani. Kwa nini kinatokea? Kwa sababu unajua nyota yako mwezi huu inaangaza. Sasa nakukipumize alafu nakupishanisha na kile kitu. Ndio maana nasema wanapiga falaki, wanasoma nyota mwezi baada ya mwezi. Kwa sababu baraka za mtu zinaanza na mwezi. Ndio maana tukasema ukombozi wa mwaka lazima mwezi wa kwanza, lazima ukomboe mwaka kwa mwezi wa kwanza. Wewe hujui kukomboa mwezi, huwezi kukamata vitu vya mwaka mzima, maana wanakupishanisha. Haleluya. Unielewa vizuri? Nawapa elimu hiyo, ndio inaitwa elimu, inaitwa elimu ya Adamu kabla anguko. Hiyo akifundishwa hapa hata ukigogu hutapata chochote. Utasema yule jamaa naye sijui anatolea wapi, au labda alikuwa mganga wa kienyeji. This is a revelation from kingdom of heaven. Huu ni ufunuo. Na ndio maana hapo tutafundisha vitu ambavyo hutavipata, hata ung'ang'ani utapata. Na hata kama wakikopi na kupesti huko hawezi kupata kufundisha, maana ni hawana huo ufunuo. Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwetu. Huyo Roho anayekaa ndani mwetu ndiye anayetupa, alafu anatupa revelation ya kupeleka kwenu. Maana sasa hata mimi sivijui, lakini vinaletwa, vikiletwa ndio sasa utafundisha kitu fulani. Sasa utamwambia Mungu hapa kama kitu cha mwezi ujao utamwambia alete leo. Sasa takwambia wewe ni mtundu. Lazima nikwambia mama, lazima tutulie bwana. Hata kama madhabahu za ndani hazijatokea basi tumsikilize Mungu atasemaje. Kwa mimi na tabia kumsikiliza Mungu. Anasemaje? Go ahead. Hata sasa hivi anaweza kunifunulia kitu lakini anambia hichi usizungumze. Hai utazungumza muda fulani. Lakini baada ya muda ndipo sasa nimekaa akashuka. Ambia sasa utashughulika. Kwanza tulikuwa tunataka kushughulikia madhabahu za nini? Tulikuwa tunashughulikia habari ya miungu, madhara yanayoletwa na miungu. Message zimeshuka, lakini akamwambia sasa utamalizia hizi kwanza. Maana tunakwenda kwa nini? Taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona imeshuka hivi. Sasa nashika Biblia, maana message ikishuka, ukishika Biblia rahisi tu, rahisi tu. Lakini kama message haishuka, huwezi kushika Biblia ukaelewa chochote. Biblia inakuwa msitu kwako. Nani atakayekupa revelation? There is no revelation. Kama hakuna ufunuo huwezi kusema mbele za watu. Sasa kilichoendelea ni hizo madhabahu, jinsi madhabahu hizi zinafanya kazi. Nafikiri hata mama anafurahi sasa, maana yeye alikuwa ndio kiu yake. Ukimfuata hapo anafanya au haleluya, maana ilikuwa kiu yake. Lakini ni kwamba ni wakati na majira ili watu waweze kujua, maana wamekuwa na watu wanasema tunamwabudu Mungu aliye kweli. Leo ndio karibuni kwetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu wa mbinguni, tuna na sisi Mungu wetu na wa kwenu sawa. Si kweli. Kuna watu bado kama wana mizimu au wana miungu, Mungu wako na wao si sawa, wanajinyenyekesha na kujiabudisha kwa jeshi la mbinguni, na hilo jeshi ndio linalosababisha watu wafanikiwe, lakini ni mali ya Ibilisi na watakwenda jehanamu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyota zimekamatwa na wachawi, uchawi wa jamii. Watu wengi hapa hawafanikiwi, tatizo liko wapi? Nafsi zao zimekamatwa. Maana uchawi wa jamii akija akisoma, anatafuta jina lako, udini wako, anamaliza, anapiga ta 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 ta, anachukua nini wanaita nini, password, anakwenda kuomba kwa mzimu wako, akiomba kwa Mungu wako anapewa go ahead, anakupiga, anachukua nini? Anachukua nafsi. Akichukua nafsi kama kivuli, anaiweka mahali, anaifunga, alafu nyota anazichukua kama alimasi yuko kwenye mfuko. Sasa amemaliza kazi. Wewe pigana tu, fanya kazi unayoweza kufanya kazi. Utastruggle mpaka utashangaa. Utakwenda kuombea na watu mpaka utawekewa mikono, utakuwa kipara.
Kwa nini? Kwa sababu wewe unapambana na tatizo, hawashughulikii chanzo cha tatizo. Utakuwa na vipara viwili vitatu vinne hapa juu, maana wataweka mikono siku hiyo watakwambia chuchumaa, weke miguu kabisa, ufanye hivi, lakini hamna chochote, kwa sababu uchawi wa jamii umekukamata kule, umeelezewa mamizio. Wakati wa baraka unatumia shida, wakati wa baraka unaletea matatizo. Ndio maana mtu ambaye karibu, kama uko karibu kutoka, lazima uwe mwangalifu, maana kama hujakoboa ndio utaona visa. Unajua visa mahakamani, maana utashanganywa, mashitaka inapanda juu, utashangaa unapigwa, utashangaa unapigwa, utashangaa unanyang'anywa hiki, utashangaa unafadhaishwa. Hata ukijaribu kuimba kuabudu, ukiimba ni kama unaimba wimbo wa ugenini. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ni wakati wako wa kufanikiwa, na wakati wa kufanikiwa najua. Kwa hiyo wanatuma majeshi, wanavuruga plani. Na kama hujui, mchungaji akwambia, oh, Mungu hawahi anachelewa, utabarikiwa tu, haleluya. Hakuna, there is a principle of blessing. Kuna kanuni za baraka. Ukishindwa hapo huwezi kutoka chochote, lakini lazima uelewe haya tunaozungumza, alafu ujumlishe, alafu utoe, utapata jibu. Haleluya. Kwa hiyo wenzako ndivyo wanaofanya. Uchawi wa jamii ndio unasababisha watu wa maskini. Unapoona maskini wengi hapa, ukijua katika kila kanti maskini wengi nyota zao zimeshikwa na uchawi wa jamii. Hawa wanaoita watu wanajimu. Wanajimu wamevaa vizuri na makazi, wanatembea vizuri na nai, lakini we, hao ndio wanaofilisi watu. Hao wangejulikana, ungekuwa wakati wa mfalme Uzia ungepigwa wachomwe moto mifupa yao kwenye madhabahu. Kwa sababu hao ndio wanaomaliza watu. Hivyo ndio vitu vinavyotula, hivyo ndio tunavyowakalisha watu chini. Watu wengi ni maskini, lakini sio maskini. Mungu aliwaambia mafanikio, lakini wamekwisha kuwaliwa. Kwa nini walijiunganisha na madhabahu? Kwa nini madhabahu iliwashika? Tangu miungu yao ilitoa, walichukuliwa password kule kwa hawa jamaa hawa waganga wa kienyeji wanaitwa wachawi wa jamii. Tunamalizia kitabu hiki cha Torati mlango wa 18. Kwa kitabu cha Torati mlango wa 18 mstari wa 10 mpaka 12. Mungu anatoa onyo. Hilo ni onyo, kwa sababu umeona hizo ibada za uharibifu ambazo ziko katika anga, ibada hizo.
Asionekane kwako mtu
Asionekane kwako mtu
ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao.
ampitisha mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu anayetazama bao. Si unajua waganga wa kienyeji, ukifika kwake mapokezi anakuambia leta kiasi 5,000 elfu fulani, weka kwa wakulu hapa, wazee wa kazi. Anapiga tuku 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 tuku, au anaanza kusoma, anasoma dua, anasoma dua, anasoma. Inaitwa kupiga nini? Bao. Anakusoma wewe mtu wa namna gani, una shida gani? Asionekane mtu kwako ambaye anayefanyaje?
Asionekane mtu kwako. Nitarudia. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu ambaye anatazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu ambaye ni mnajimu anayeangalia nyakati mbaya,
wala mwenye kubashiri,
wala mtu anayebashiri,
wala msihiri, wala mtu alogaye
wala msihiri, wala mtu anayeloga
kwa kupiga mafundo,
kwa kupiga mafundo. Uchawi wa mafundo, unataka tufanyeje? Anafunga wewe chip, anaifunga. Unataka tufanyeje? Anafunga chip, ndio amekufunga hivyo.
wala mtu apandishaye pepo,
Wala mtu anayepandisha mapepo, wala mchawi,
wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
au mtu anayeomba kwa wafu, watu waliokufa mapema, anakwenda kufanya ibada kule.
Kwa maana mtu atendayo hayo
Kwa kuwa mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo
Kisha kwa sababu hivyo
Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia hilo jambo? Mungu anakataa. Kwa nini anakataa? Ukishaingia hivyo tayari unaruhusu majini, unavamiwa na majini, unazini na majini, alafu unasema ni Mungu amekusaidia. Sio Mungu. Ukishaenda kwa hao jamaa wanajimu, unavamiwa na majini, unazini na majini, ibada yako inaitwa ibada ya sanamu.
Ndio miungu umeingia. Unakwenda huko unapigiwa ramli, umefeli mtihani, unaruhusu majini yanakuingia. Unaenda huko unashangaa, unafanyiwa uchawi wa mafundo, maana yake umeruhusu majini, umezini na majini. Kwa hiyo hao hawaabudu Mungu wa mbinguni, wanaabudu jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni majini ndio matekeleza kazi hayo. Kwa hiyo leo mabilioni ya watu wanaabudu miungu, hawaabudu Mungu. Nini kinacholeta? Kwa sababu tangu walipoamini hawakutengwa na miungu yao, na kwa sababu hawakutengwa na miungu yao, ile miungu ina connection na majini. Sasa muelewe kwa nini watu nawaambia kwamba lazima wafundishwe hapa, kwa sababu tunajua siri nyingi ambazo tukikwambia unaweza kusema sasa kuna watu watakao kwenda mbinguni wachache sana. So si makuhani viongozi walioambia kuna kwenda mbinguni, hata wakiwasika watu wanasema amekwenda peponi, amekwenda peponi. Hamna cha peponi. Wewe kama unaabudu majini, pepo ya nani? Labda pepo ya majini, maana pia kuna pepo ya majini, lakini sio ya mbingu, sio pepo ya malaika wateule. Kwa sababu gani? Hawa watu hawajatengwa na miungu. Ndio maana sasa tunasema watu watakaswe roho zao, nafsi yao na miili yao, ili waweze kuwa kamili. Maana yake kwamba hivi Mungu apitie katikati yao, Mungu afanye kazi pamoja nao, Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwainua, aweze kuwafanikisha. Zaidi ya hapo hakuna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapandisha mapepo. Unajua kupandisha mapepo unaitwa uchawi wa sholo, sholo, kufanyiwa sholo. You know, kwa hiyo nataka mimi naitwa Maimuna, nilikuja hapa nataka sasa jamani, avae kishaufu hapa, avae kipuli hapa, avae kipuli hapa. Akifanya hivi mimi nataka cha dhahabu. Wewe unafikiri nini yule? Lile ni jini. Jini Maimuna ameingia. Jini Maimuna likiingia na ajabu. Wewe nani? Mimi naitwa Jijini Zakia. Zakia unataka nini hapa? Mimi Zakia nataka awe mwana fashion. Zakia siku moja nilikemea hilo jini, ni jini la kikahaba. Ninajua kujikata hapa sikaodari. Yaani akitembea ni kama wale wana fashion tu tu, yaani akitembea, yaani anakwenda mkongo huwezi kuamini. Nani wewe? Sasa mimi naitwa jini Zakia. Mimi ni jini la mitindo, navalisha mitindo. Alafu sasa navuta wanaume. Na unaona jinsi anavyotembea, kwa sababu tembea. Hey! Haisiwezi amini. Kumbe hapo mahali kama, yani kama samaki. Mtu anakaja wi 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 wi. Nikamwambia sasa inatosha hivyo. Maana mimi kuna saa nyingine zinacharuka, nawaambia hebu fanya unavyofanya, anafanya. Siku moja kaliona ni mama limoja limechukuliwa nyota. Limechukuliwa nyota, akasema hey, sisi tumechukua nyota yake tunaitumia pale sokoni, ilikuwa pale Kinondoni. Hii tunafanya hivi. Alikuwa anauza kweli, lakini sasa hivi hana chochote. Mnafanyaje? Sema sisi ni wachawi. Mnafanyaje? Sema tunaingia kwenye mlango wake. Hey, kaambia onyesha. Piga limechoka ndio simama onyesha. Akaanza kuzishusha nguo pap. Zingine akashusha, maana unajua kumbe wachawi hawavai nguo wakiroga. Akashusha akamwambia sasa hapa inatosha, haya sasa. Alichelewa alisema ni tukipiga mlango tunaingia ndani. Kumbe wako juu mnafikiri tunafanyaje? Haya, rudisha nguo zake, haya kwa heri. Piga maneno akakimbia. Kwa hiyo Zakia liliona jini la mitindo. Sisemi sio mitindo, lakini mimi naongea mambo ambayo niliona na macho yangu mwenyewe, sikuambiwa na mtu wala sikusoma. Hayo niliona na macho yangu mwenyewe. Kwa hiyo mtu anaweza kuchezesha hapa ukafikiri sio mtu. Kumbe hata watu wa vigogororo ndio wanaofanyaga. Na kuambia wachawi ndio wanaofanya ule mchezo kama vile huko na mtu ameingia kama amepiga ni Fatuma. Nikasema jamani, Yesu kwa kweli Mungu anaona vitu vingi huko mbinguni. Yaani vitu vya kuchekesha yote. Lakini nakaa hii maana yake nini? Watu hawavai nguo na nguo zao maalum. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wameingia kwenye connection ya miungu. Miungu hizo ndio ibada zao. Na tukiweza kufanya hivyo, Mungu anasema asionekane, asionekane, asionekane. Kwa nini asionekane? Kwa sababu atakamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamaliza kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mathayo Mtakatifu.
Katika
Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Bethlehemu.
Alizaliwa.
Haya, soma.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama
ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majasusi, tazama mamajusi
mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake
Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Haleluya. Tunamalizia hapo. Uchawi hajaanza leo, uchawi wa jamii haujaanza leo. Wakina Farao walikuwepo wakati wa Yesu, nao pia wachawi walipomwona Yesu amezaliwa ni karibu kananyonya kama kale kadogo kale kama karasi pale, wamekita. Jamaa amekuja na mangamia pu. Hey, yuko wapi mfalme? Wanafika kwa mfalme Herode. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumemwona tangu tukiwa mashariki, maana tumesoma nyota. No. Tumesoma nyota. Wao wanajua nyota, nyota wakati wa njaa, wakati wa vita, wakati mfalme anazaliwa, wakati wa kila kitu wanajua. Tumeona nyota, ishara ya nyota, maana sisi ni wanajimu, tunasoma nyota. Hiyo nyota ina ishara kwamba hapa tayari kuna mfalme amezaliwa, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale majusi si kwamba walikuwa watu wa kiroho, ni walikuwa wachawi. Na ule uchawi si kwamba alikuja kweli kumsujudia Yesu, walitaka kuja kuiba nyota, maana kazi yao ni kuiba nyota. Na wakamfarakanisha Herode akaoa watoto wa miaka 2 kwenda chini wote, piga mapanga. Kwa nini? Kwa sababu Herode anaona nitapinduliwa, kumbe kuna mtu amekuja nyuma yangu atanipindua, lazima nimmalize mapema. Kwa nini? Tayari uchawi wa jamii, ili Yesu auliwe, basi wameingiza kule nyota wakamate. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumekuja tumeona nyota yake. Nyota, uchawi wa nyota. Huo ndio uchawi unaowafilisi watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili kuwa matajiri. Ndio maana nakwambia madhabahu ya utajiri. Wewe unajua. Hapa kuna silabasi ya kuwa tajiri. Nyota imechukuliwa, lakini lazima tuwapige hao wanajimu irudi. Nyota imechukuliwa, nafsi imekamatwa. Lazima tupige nafsi huko zichomoke ziweze kukurudia. Lazima tuhakikishe kwamba kama ni elimu unapata unakwenda mbali. Maana tutapiga hao wanajimu, waachilie hiyo nyota yako ya elimu, waachilie nyota yako ya maarifa, waachilie nyota yako ya utajiri, waachilie nyota yako ya kibali ili uweze kuwa tajiri, waachie nyota yako ya kifalme ili uweze kusikilizwa. Unajua kama wewe una nyota ya kifalme lazima usikilizwe, lakini ili ujue kwamba una nyota ya kifalme, wakati wewe unapotaka kusikilizwa unadharauliwa. Kama nyota ya kifalme haiko, basi unabaki vile vile, unadharauliwa. Mtu mwenye nyota ya kifalme akichukuliwa nyota yake ya kifalme lazima adharauliwe. Hata akitoa mawazo ambayo wewe nyamaza, maana nyota imefanyaje? Imekamatwa. Nyota ya kifalme ndio inasababisha kuwa na mamlaka. Tunapoona watu wamefanya watumwa, tunapoona watu wamekaliwa, tunapoona watu wanafanya vituko, mazezeta au mamesukule, ni nyota ya kifalme inakamatwa. Maana nyota ya kifalme ikikamatwa huwezi kufurukuta. Kwa nini ufurukuti? Nyota ya kifalme imekamatwa, na nyota hiyo inakupa mamlaka kutoka kitu kitokee, na mtu akishindwa lazima ule ufalme wako unamshughulikia. Anasema tumeona nyota ya kifalme, nyota ya kifalme iko begani mwako. Nyota ya kifalme inapokuwa begani mwako, kila unachokifanya kinakuwa na maongezeko. Kama ni utawala unakuwa na maongezeko, kama ni utajiri unakuwa na maongezeko, kama ni elimu inakuwa na maongezeko, kama ni chochote kinakuwa na maongezeko. Maana una nyota ya kifalme. Kama una nyota ya kifalme utafanyiwa mchezo, hutaamini. Na ndio maana utakuta hata wanasiasa wengi, kwa nini wanashindwa? Kwa nini watu wengine wanapinduliwa? Kwa sababu hawana nyota za kifalme. Nyota ya kifalme inakusababisha uingie kwenye ufalme, na mtu akishaona ule ufalme basi anapata shida. Lakini wewe ukiwa mfalme utakuwa kama Sulemani, maana utakuwa unaongoza kwa hekima na maarifa, hutaua watu. Maana kama hata pia utakuwa na nyota ya kifalme, hujakuwa na elimu kama hii, hutashughulikia tatizo, utapambana na matatizo. Mtu akipanda tayari unamuua, mtu akipanda unaua. Kwa nini? Nyota yako ya kifalme inaogopa Kama ya Herode. Lakini huko ukiwa na nyota ya kifalme lazima ushinde, maana mtu akileta nyota lake la kifalme unamtoa tu pa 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 pa, unapeperusha. Kwa hiyo unajua unapeperushaje? Nyota ya kifalme ikiwa kwako unaitwa lango la baraka. Unielewe? Ukisikia wewe ni lango la baraka, maana yake una nyota ya kifalme. Familia yenu, ukoo wenu, uzao wenu watafanikiwa wakikufuata wewe. Lakini kama wewe una nyota ya kifalme, kama usiye lango la baraka, maana una nyota ya kifalme. Sasa watu wengi wamekuwa wamekatishwa katika zile position za mila. Wewe tunakuchagua maana na viakili akili, kaa uwe kiongozi wa ukoo, weka pa ile mizimu inaingia pio na kuingia. Kwa hiyo nao ni kiti. Kiti cha wapi? Cha mizimu. Sasa kama kwenu kuna mtu ambaye ana kiti cha baraka, ana kiti cha baraka au ana lango la baraka, lazima akupige push up. Unaondoka. Anakupigaje? Atakutoa. Muulize Yusufu alipowatoa ndugu zake akina Ruben, walikwenda mbali. Tena walimuuza. Walipokuwa wamemuuza wakafikiri wameachana Yusufu ya kwamba hatamsujudia, kumbe watamfuata msujudie. Maana nyota ya kifalme yeye ni lango la baraka, na kwa sababu lango la baraka huwezi kupambana nalo. Tukaona baadaye njaa imetokea, Mungu akaruhusu njaa kwamba simeondoa lango la baraka, sasa naachia njaa. Sasa wanamfuata kule Egypto wenyewe hao hao. Tunataka chakula bwana, tunakufa na njaa. Mmekuja leo Yusufu kwenye moyo sasa, simeniuza sasa, mmejua mimi ndio nyota na mwezi na nini na nyota na mwezi, najua mnasujudia. Siona wazazi mtanisujudia au mimi mnaisujudia. Baadaye wamekuja wakatawaliwa na Yusufu. Kwa nini? Yusufu alikuwa lango la baraka. Unapokuwa lango la baraka na watu wakajua kwamba hii ni lango la baraka, wakakuachia nafasi, lazima wabarikiwe. Wanapojua kwamba ni lango la baraka, wakakuachia lazima ufanikiwe. Lakini lango la baraka mkilikataa, lazima mstruggle maisha, maana mtaweka mzimu wenu, mtaweka mtu ana mzimu anakaa pa, mtaongozwa na mzimu, na akiongozwa na mzimu mtapata shida. Kwa nini mnapata shida? Hakuna ufunuo wa kimungu, na kwa vile hakuna ufunuo wa kimungu, anayepanda ni kupiga rungu, anayepanda anapigwa rungu, anayepanda anapigwa rungu, maana ni lango la laana. Unapokosa lango la baraka unakutana lango la baraka la laana. Maana yake mtu ana mzimu, akikaa hata chai hakununuliwi, akikaa hata sukari haleti, hata ukubwa atapata shida, maana lango la laana. Leo ni lazima mjue wapi kwenu na milango la baraka, na mkijua hiyo inaitwa nyota ya uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme, nyota ya kifalme, mtu ambaye ndiye anakuwa lango la baraka, na mkimweka huyo, kila kitu kitakuwa starehe. Kwa nini? Kwa sababu shida ikitokea, majibu, Mungu ana majibu kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Tusimame katika damu ya Yesu. Tunakubariki Bwana, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Tumejua ya kwamba ziko madhabahu za uharibifu ambayo ziko katika anga na ibada zake. Siku ya leo tunakataa hizo ibada za madhabahu za angani za uharibifu ambazo ziko katika nyota, ziko katika mwezi, ziko katika jua, ziko katika jeshi la mbinguni. Katika jina la Yesu tunasambaratisha hayo majini, tunasambaratisha hayo mapepo. Kamata madhabahu, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu, visambaratishe, zibomoe hizo madhabahu inayozuilia maombi yako yote, zibomoe hizo madhabahu inayozuilia utajiri wako wote, zibomoe hizo madhabahu inayozuilia elimu yako yote, sambaratisha hizo madhabahu inayozuilia pesa zako zote, inayozuilia usipate mshahara wako, usipate promotion kazini. Bomosha hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, madhabahu za angani ambazo zimekushikilia, hizo madhabahu za angani ambazo zimeshirikiana na mizimu ya kukoa Baba, waisambaratisha, ivunjevunja, isambaratisha, ibomoa katika jina la Yesu. Hayo majini, bomosha hizo madhabahu, madhabahu za angani lazima uzibomoe, lazima uzisambaratishe, lazima uzing'oe, usiwe na ushirika nawe. Tengwa na hizo madhabahu. Kapakara baba baba andarabashara baba baba akurikurikuriba andarabashara baba okapai kapai kapai teneke sikapepere baba katika jina la Yesu.
Vunja hizo madhabahu inayokusababisha uishi maisha ya umasikini, hizo madhabahu ambazo zimekamata nyota yako, nyota ya utajiri, isambaratishe, ibomoe kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu iliyokamata nyota yako ya kifalme ili usimiliki, kutawala, kutisha na kutunza, bomosha hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Lazima mwambie Bwana Yesu, mimi nimekuja hapa niwe lango la baraka katika jina la Yesu. Nitabiria kwamba wewe ulioko hapa sasa, wewe ni lango la baraka, kila utakalotamka utakwenda kufanikiwa, maana uwezo wa kifalme, nyota ya kifalme iko begani mwako katika jina la Yesu. Wewe ulio hapa ujitabiria kwamba nyota ya kifalme, nyota ya utajiri uko mahali hapa, maana watu wanatakiwa kutumikia na mali zao katika jina la Yesu Kristo, amina.